Nachokisema ni kwamba wakati ndugu Nyalandu akifanya yote hayo, kulikuwa kuna mambo makubwa mawili ambayo napenda tu kuyatolea mfano hapa. Moja, mezani kwake kama waziri wa maliasili na utalii kulikuwa kuna concession fees ambayo ilikuwa imependekezwa na TANAPA na gazeti likatengenezwa likisubiri signature ya waziri ili serikali ianze kuchaji concession fees kwenye mahoteli ya kitalii. Na hilo lingeongeza mapato, na kwa mwaka huo wa 2014 tungeweza kukusanya bilioni 16. Lakini waziri yule hakusaini hiyo GN mpaka anaondoka madarakani. Maana yake ndugu Nyalandu aliikosesha serikali mapato ya takriban bilioni 32. Alikosesha serikali mapato ya takriban bilioni 32. Hilo ni moja. Na ni jambo ambalo watu wa mahoteli walipinga, na baada ya watu wa mahoteli kupinga, serikali ikashtakiwa mahakamani, serikali ikapata ushindi mahakamani. Kwa hivyo waziri alikuwa hana lolote lile la kuamua, kwa sababu kuna amri ya mahakama kwamba serikali iko sahihi na ichaji concession fees. Lakini waziri yule hakusaini kwa miaka miwili mpaka anatoka madarakani. Mimi ukiniambia nafukua makaburi, mniache tu niendelee kufukua, lazima nifukue. Kwa sababu bila kuweka mambo sawa, bila kujua kwa nini Nyalandu hakusaini, bila kujua Nyalandu alikuwa anashirikiana na kina nani, na je aliokuwa anashirikiana nao wapo ama wameondoka, huwezi kufanya kazi yako vizuri. Na ndio maana hata mawaziri watakaowekwa pale wataendelea kutolewa, wataendelea kukalia kuti kavu tu. Sasa mimi siko tayari kukalia kuti kavu. Hata nikikaa miezi mitatu, hata nikikaa miezi mitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa nimeinyoosha hii sekta. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuzungumzia mahusiano ya kutatanisha aliyokuwa nayo Waziri wa Maliasili na Utalii ndugu Nyalandu na wawekezaji wa taasisi maarufu inajulikana kama Friedkin Family Foundation, ni bilionea kutoka nchi ya Marekani, ambayo ilikuwa ina makampuni yanayofanya kazi mbalimbali za utalii hapa na bado yapo mpaka sasa. Moja inaitwa Mwiba Holdings, nyingine inaitwa Wingate Windrose na nyingine inaitwa Tanzania Game Trackers Safaris. Kampuni zote hizi, kampuni ya TGTS ilipewa vitalu zaidi ya vitano ambavyo ingepaswa kupewa kwa mujibu wa sheria. Maana yake ni kwamba hapo kuna mazingira ya kutatanisha, kuna mambo hayako sawa, na bado kampuni hii ipo na inafanya kazi kwenye sekta hii. Ukisema nisifukue makaburi utakuwa unanionea. Ni lazima nijue kwa nini walipewa vitalu zaidi ya vitano, kwa nini wanaendelea kuwinda. Kampuni ya Mwiba Holdings ina tuhuma za ujangili kwamba kampuni inawinda, inafanya kazi za utalii, lakini imekamatwa na nyara za serikali. Na hizi kampuni zote zinamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Tom Friedkin ambaye ni rafiki wa ndugu Nyalandu. Na waziri huyu kama nilivyosema huko nyuma alikuwa akifanya kampeni za urais. Kipindi kile tulijaribu na sisi kuomba ridhaa ya chama kugombea urais. Alikuwa akifanya kampeni zake akizunguka na helikopta ambayo inamilikiwa na kampuni ya huyu ndugu Tom Friedkin. Sasa katika mazingira kama hayo, Waziri wa Maliasili na Utalii, GN ya kusaini kuhusu kudai concession fee iko mezani kwako, hausaini na unakaa kwenye hoteli.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Katika
Taarifa.
Mheshimiwa mwenyekiti, ninaomba kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba yote hayo kama alifanya Waziri Nyalandu miaka yote hiyo kwa muda wote huo, ilipaswa au ameshachukuliwa hatua kwa maana kupelekwa mahakamani kwa muda mrefu, na wasingeweza kusubiri kuona amehama chama, amehamia chama kingine, ndio wanakuja na maneno ambayo ni mepesi mepesi, siasa nyepesi ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti haziwezi kujenga taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taarifa tu kwamba yote aliyo
Ameshakuelewa Mheshimiwa Kigwangalla.
Mheshimiwa Mwenyekiti, zama zinabadilika na uongozi pia unabadilika. Kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii sasa hivi kuna waziri ambaye anaweza kumchukulia hatua ndugu Nyalandu. Kwa hivyo naomba ni kama ndio kilio chako, ndugu Haonga, mimi nitaagiza hapa TAKUKURU pamoja na Jeshi la Polisi wayasikiliza haya ninayosema, wachukue Hansard wakafanya uchunguzi ili waweze kumchukulia hatua ndugu Nyalandu. Wala hilo halisumbui. Wala hilo halisumbui. Kama ndio kiu yako na wewe kama mwananchi na kama mbunge kwamba kwa nini Nyalandu hajafika mahakamani, mahakama bado zipo. Na jinai haiishi muda. Jinai hata miaka 100 ipo tu. Kwa hiyo vyombo vinavyohusika vichukue hatua. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu Nyalandu alikuwa akitumia helikopta za kampuni za huyu ndugu Tom Friedkin kufanya kampeni zake za uraisi, lakini pia kufanya kampeni zake za ubunge jimboni. Katika mazingira kama hayo, dada yangu Devota Minja, ukisema nisifukue makaburi utakuwa unanionea bure tu. Mniache nifukue haya makaburi, tuweke sawa nchi, tumsaidie Mheshimiwa Rais, ndio kazi tuliyopewa. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitalu vya uwindaji kabla ya ndugu Nyalandu vilikuwa vikitolewa kwa makampuni mbalimbali na muda wa kuwinda ulikuwa ni katika kipindi cha miezi mitatu tu, mwezi kati ya Julai mpaka Oktoba, ili kuwapa nafasi wale wanyama kupumua, lakini pia kuzaliana.
Taarifa mwenyekiti.
Lakini ndugu
Taarifa.
Taarifa.
Ninakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri anayechangia. Nafikiri anaeleza kitu kizuri sana, na mimi ninamshauri kwa kuwa ameingia kwenye wizara hiyo, tunaomba atupe taarifa za Maige, za mzee aliyeondolewa pia, wote kwa pamoja Magembe atupatie ili tuweze kulisaidia taifa letu kusonga mbele. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Kigwangalla.
Hiyo ni katika taarifa ambazo asilazimiki kuzijibu kwa sababu haina maana yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea na mchango wangu. Ndugu Nyalandu alivyopewa tu kiti cha waziri wa maliasili na utalii, alichokifanya bila huruma yoyote ile, bila uzalendo wowote ule, alianzisha mchakato wa kubadilisha.
Asante.